Hivi Amos mwanangu, kwa nini ukiwa na mambo mazuri huwa huniambii? Lakini ukipata jambo la kukutatiza hata saa 8 ya usiku huwa unakuja kwangu.
Hapana baba. Yaani mimi nilichokuwa nimekipanga ni kwamba hata kabla ya kufanya hii biashara mimi nilipanga lazima ningekuja kukuambia.
Hivi mwanangu, hadi kufika umri huu ni ndoto ngapi ambayo umewahi kuziota?
Ndoto nimeota nyingi sana baba.
Je, umeshawahi kuota unafukuzwa na simba na kufika asubuhi ukamuona huyo simba?
Kuota nafukuzwa na simba baba, niliwahi kuota, lakini kwa kumuona huyo simba asubuhi hapana, sikumuona.
Sasa mwanangu, kwa nini nataka kuupiga teke utajiri?
Lakini baba mimi
Lakini kitu gani? Sasa ninachotaka kukuambia mwanangu, hebu fuata mawazo mazuri ya rafiki yako John.
Mwanamke mazingira bibi, usafi wahitajika. Mwanamke mazingira bibi, usafi wahitajika.
Shemeji, Amos yuko wapi?
Hey, shemeji, bila hata salamu kuna ugomvi. Amos ameenda kwa baba yake.
Sawa, ila unajua umewa na tamaa sana. Ngoja nimfuate huko huko.
He, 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 he. Kati mlikuwa marafiki. He, he, he. Mwanamke mazingira bibi, usafi wahitajika.
Unasikia Amos? Hilo zingatia.
Odi odi.
Nakwambia karibu. Karibu bwana. Ah, karibu.
Shikamoo mzee.
Ah, marhaba bwana. Ndio tulikuwa tunakuongelea sasa hivi bwana. Huyu rafiki yako bwana. Amos. Huyu ndio rafiki wa kweli. Sio marafiki wa kijingajinga au marafiki wa walevi walevi. Hii biashara, huyu ndio mshauri wako John. Wewe ndio wa kumshauri huyu. Nimwambie aachane na marafiki wa kijingajinga. Unasikia Amos?
nimewasikia baba.
Kuanzia kesho biashara ni wewe na huyu. Nataka haya mambo munyapeleke, sio unafuata ushauri wa walevi walevi huko. Ushauri ni kwa huyo kijana John.
Sawa baba. Sawa baba.
Unasikia?
Nimeshakuelewa baba.
Haya, sitaki maneno mengi, kuna kuleni embe.
Yaani wewe ukikaa umekaa kwenye vilimo umekaa, viterebuko umekaa, utakuja hata kuumia au kwa sababu nilikia kuwa milionea.
Ewa, yani nikwambie tu John, kwanza kwa jinsi leo nilivyokuwa mimi na furaha, nilijikuta tu mimi kwenye baskeli nimekaa, yani kama nipo kwenye ndege namna hii, yani tunakwenda tu tunakwenda. Halafu kumbe John mimi sijajua bwana. Kumbe mimi nimebeba utajiri mkubwa. Nilivyoichomoa tu ile sarafu namna hii, nikaona Mwarabu kajasho kapua kanaanza kumtoka namna, nikasema kwisha.
Si umeona? Mimi nilishakwambia huu ni mwendo wa kula pesa tu. Ila angalia, usije kupata rafiki mwingine ukanikimbia.
Ah, John, hilo kwangu halitowezekana na wala hayo sio mawazo yangu kabisa. Mimi sasa hivi nachokiwaza nikipata hizi milioni 250, yani nikukatiwe milioni zako 50, alafu deni lako unakata hapo hapo lile ulilonipa juzi lile. Sasa zinazobaki sasa hizi zingine zote ninanunua hivi vilabu vya hili eneo vyote vinakuwa chini yangu mimi. Alafu sasa mambo yanakuwa ni yani ni kwenda tu kufika mama lete, mama lete, mama lete.
Ah, hapo kwenye vilabu mimi sikushauri. Ila kwa kuwa unaelekea kuwa milionea, leo nataka nikupe ofa, unywe kwa bili yangu.
Ah.
Yaani sikujua bwana John, kumbe wewe unaweza ukamuona mtu hana kitu mfukoni alafu ukasema maneno ya faraja kiasi hicho, eh? Yaani kwanza mimi hapa siko na kitu kabisa. Madhali umesema hivyo, tusipoteze muda, twende bwana.
Tunaenda. Ah, ila naona napenda sana kuvaa vinguo vya watoto bwana. Si unipe hata mimi.
Ah, wacha maneno yako bwana. Utajua kukosa hizi milioni 250, hizi milioni 50.
Ah, acha bwana. Ngoja tujaze hata upepo maana wewe nakujua ukikaa umekaa. Kwenye baskeli ushuki viteremko vigongo, ni wewe tu unang'ang'ania. Ah, acha tu mimi nijaze.
Sasa mimi si tajiri.
Lakini utaniongezea bana hata 10,000 bana.
Kama vilabu vitakuwa vya kwangu, si utakuwa unajinywea tu mpaka ujinywee hapo. Shukuru sana kwa jinsi ulivyonitesa na kunifanya mimi nikakosa amani. Acha nikurudishie hapa. Kama ni utajiri, sasa hivi simsikilize mtu yoyote. Na John kama anataka aje okote. Basi we baki hapa. Hata kama ni hizo pesa acha nikose. Ah, we hiyo hela sio kwangu hiyo.
Ni ya kwako bwana.
Haiwezekani sina hela kama hiyo. Ni ya kwako. Sio kwangu hiyo. Haiwezekani hiyo hela kwangu. Chukua bana la. Sio kwangu hiyo. Haiwezekani hiyo hela kwangu. Sio kwangu hiyo. Ya kwako bana, chukua. Ya kwako. Ah, wapi? Chukua bana.
Basi bwana John, hizi nguo zako nazo siku hizi. Ah, hizo achana nazo. Unajua bwana Njiku, mimi ndoto naelekea kuwa maskini.
Ah.
Bwana Amos anaelekea kuwa milionea kijiji tena.
Acha utani basi mheshimiwa.
Ah, hiyo sio kwangu hiyo.
Unajua bwana Amos ya kwako bwana.
Sio kwangu. Sio kwangu.
Mbona kimbia?
Ah, hamna shida. Wewe mtoto una tabia nzuri sana wewe. Sawa, wewe nenda nyumbani usalimie nyumbani. Ah, vipi lakini?
Safi, mbona kimbia kimbia kuna nini?
Ah, hamna shida kabisa yani. Mambo yako vizuri tu.
Unajua umetushtua wewe.
Ah, mimi michezo yangu tu bwana, tutakutana basi kule.
Huyo milionea. Mbona kama cha tu, taira taira tu nini?
Mimi simuelewi.
Ah, haiwezekani kama kitu kama hicho.
Hii kichawi.
Ni kweli ni kazi ya Mungu, lakini kwa nini iwe kwangu tu?
Vumilia tu baba, kikubwa ni kumwombea, ila Kwani ilikuwaje?
Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa hivi. Amos, huo ni woga wako tu. Alafu huwa tunapozungumza unakwendaga wapi tena kupata mawazo mapya?
Hapana baba, sio mawazo mapya. Baba, unataka kuniambia kwamba jinsi ilivyo hivi baba ni mawazo mapya?
Yaani Amos mwanangu ndio uliamka asubuhi ukakuta iko hivi?
Ndiyo baba.
Kaka, pole sana.
Yaani baba, mimi nilipopata ile ndoto ndo asubuhi nikajikuta nipo hivi.
Sasa nitajua tutafanyaje.
Basi sawa baba.
Ile hali ilinishtua sana. Ikabidi nimpe wazo jipya ambalo ni iko wapi hiyo sarafu?
Hii hapa baba.
Sasa ikojolee.
Nikojolee.
Tosha, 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 tosha. Tosha, tosha, tosha. Tosha, lete. Tukawasha moto, tukaiweka ile sarafu. Baada ya muda kilichotokea ni lete kuni huku wewe. Lete kuni. Lete kuni.
Baba. Mbona kama kuna kitu Kinaniunguza au moto umerukia mfukoni?
nini tena? Wapi?
Mfukoni.
Embu? Nini? Embu? Nini?
Amos alikuja nyumbani. Alichafuka sana. Na ilikuwa hivi.
Judy. Judy. Mke wangu. Naomba nifungulie. Fungue mlango Judy.
Hebu ingia ndani.
Mungu wangu. Ai.
Ni nini kilichokukuta?
Sarafu mke wangu, hii sarafu itaniua.
Sarafu? Sarafu imefanya nini?
Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mume wangu. Hebu sikia. Ni nini kilichokuwa uvunguni?
Mke wangu, wewe si ndio ulikuwa umebaki hapa nyumbani?
Mume wangu, sarafu ambayo natafuta si hapa. Hapo umeweka uvunguni?
Hapana mke wangu, mimi sijaweka hapo uvunguni.
Hapana, hapana nini? Naomba uniambie ukweli. Kama hutaki kuniambia ukweli, mimi naondoka.
Hapana mke wangu, mimi sijaiweka hapo uvunguni. Alafu mke wangu, unapotaka kuondoka unaniacha mimi katika hali gani sasa? Mke wangu, huu ni wakati wa wewe kunifariji, sio wakati wa wewe kuondoka. Please tafadhali mke wangu usiondoke. Mke wangu, mimi sikufichi kitu. Ninachokuambia mke wangu hichi ni ukweli na ni ukweli mtupu mke wangu. Wala sikudanganyi. Usiondoke mke wangu, unaniacha na nani? Jamani mimi hii sarafu itaniua hii.
Umeona Amos mpaka nilipopata taarifa ya kifo chake.
Nakumbuka siku ile Amos alikuja na ilikuwa ni hivi. Amos, mbona kama uko sawa kaka? Au mtaki labuni saa hizi ni?
Matatizo tu ndugu yangu.
Amosi. Yaani wewe ukishajua unaenda kununulia pombe tayari kabisa uko katika hali hiyo.
Hapana, hebu tuachane na hayo. Nachokuomba mpigie hebu ule mteja simu aje, maana sasa mbona kama anachelewa.
Nilishangaa sana Amosi ambaye alikuwa katika hali ile ile. Na aliniomba nimpigie Mwarabu. Na ilikuwa ni hivi. Halo bwana Yazuru.
Mtazuru msaidizi wake.
Ah, basi sawa, nakuomba mpelekee simu niongee naye tafadhali.
Samahani, Mtazuru ameoza kujulikana. Nilipiga simu mwili wake umesafirishwa kwenda kwa Soma.
Mungu wangu. Unasema vipi lakini kuna mpango niliongea naye hajakuachia maelekezo?
Hapana, ni kama nilivyokuambia.
Basi tuache tu nikutakie usiku mwema.
Anasema Mr. Zuru amekufa.
Hapa nikutafuta tu mteja mwingine.
Mungu wangu. Sasa basi acha mimi niende.
Vipi lakini kusindikiza?
Ah, hapana, haina haja.
Sikupata taarifa yoyote mpaka nilipofikia taarifa ya kifo chake Amos.
Poleni sana. Kumbe tu hapa hapa kijijini, lakini kuna mambo makubwa mengi ambayo hata tuyafahamu. Lakini ilikuwaje kwani mpaka akafariki?
Mimi ninavyokumbuka, ilikuwa ni asubuhi, nilikuwa msituni nikikata kuni, nikasikia sauti ya mtu akinung'unika, ikabidi nisogee kule kunako sauti, lakini ghafla. Amosi, unafanya nini hapo Amosi? Amosi, please tafadhali kata kamba Amosi. Jamani msaada. Amosi, Amosi, wewe uamuzi sio sahihi Amosi. Jamani msaada. Amosi. Jamani msaada. Amosi, Amosi usifanye hivyo Amosi.
Ndugu zangu, ni nani anayemdai Amos?
Ni mimi kweli baba. Ila kwa kuwa Amos ni rafiki yangu, nimeamua kumsamehe. Shemeji, najua ulikuja kama tumepatana naye, haya mazao kama atakuwa ni ya kwangu. Nimekusamehe shemeji.